Tunaabudu ili tuwe matumaini kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nimesema kwamba kazi ya kuabudu ni kutupa sisi ufahamu utakaoleta suluhisho kwenye maisha au matatizo ya watu wengine au katika jamii tunayokuwa imetuzunguka, tukianzia kwenye maisha yetu.
Amen, amen. Naam. Naam, naam. Naam.
Na tunajua ya kwamba mpaka tumepeleka suluhisho kwenye maisha ya watu wengine, sisi wenyewe kuna maeneo ambayo tunakuwa tayari tumepata suluhisho katika maisha yetu, katika maeneo kadha wa kadha, hata kama sio yote.
Naam.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapata kuona hapa katika kumbukumbu hii la hii Hesabu 14 kwamba mkutano wote wakapaza sauti usiku ule wakalia kwa sababu ya taarifa ambayo waliletewa na wale ndugu ambao pengine walikuwa kwenye kuabudu, walikuwa hawaabudu ili kutafuta huo ufahamu, au walikuwa hawazingatii yale ambayo kwenye ibada yanahamasishwa au yanakuwa yanazungumzwa ili kuingiza ufahamu mwingine kwenye maisha yao utakao kwenda kufanyika utulivu kwenye mazingira yenye utata kwenye maisha ya watu wengine.
Amen. Naam.
Hawa watu walipopewa zile taarifa ya kwamba nchi ile kuna wanafili wanaokula watu, tunaona kabisa watu walioabudu kwa mioyo na kwa nidhamu na wakitafuta hatua ndani ya kuabudu, wakina Yoshua, wakina Kalebu, walitoka na mtazamo mwingine. Baada ya wale watu kulia, wakaona kwamba sasa inakuwaje? Kwa nini Bwana ametutenda hivi? Ya kwamba ametutoa Misri ili tuje tufie hapa jangwani, au tuje tufe katika nchi, au tuje tumezwe, tuliwe na hao wana wa Nefili. Lakini wanaibuka Yoshua na Kalebu mwana wa Nuni wanasema hapana, watu wa Mungu, nchi ile ni kama Bwana akitufurahia tunaweza tukaimiliki, tunaweza tukaingia na ikawa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaona kabisa wale watu walipata utulivu pale, watu walitulia. Hatuoni huko mbele kwamba waliendelea kulia baada ya kina Yoshua na Kalebu kuwaambia maneno yale kwamba hapana, nchi ile watu wale. Kwanza ukisoma sijui ni hiyo Hesabu 13, anasema watu wale utiisho wao Bwana ameuondoa. Kwa hiyo yani maana kama kule kuogopesha kwao hakuko tena, kwa sababu sisi watu wa kuabudu tunao uwezo pengine kuliko hata hao wana wa Nefili. Kwa hiyo kazi ya kuabudu, watu wa Mungu, tunaabudu ili kuleta suluhisho kwenye maisha yetu na kwenye maisha ya watu wengine kwa namna mbalimbali ambazo watakuwa wameshindwa.
Naam.
Kwa sababu tunajua kabisa tukipata ufahamu kwenye ibada, tukikutana na mtu ambaye anaamini kwamba yeye hawezi kuishi, pengine mimi nimepata ufahamu kwenye ibada kwamba naweza nikaishi na nikawa binti tu kabisa pasipo kuzini.
Amen. Naam.
Labda kama nitazini ile zinaa ambayo labda itakuwa imehalalishwa kwa kuhalalishiwa kufunga labda ndoa au kuolewa, vitu kama hivyo. Lakini nje na hapo pia naweza nikaishi nikawa salama tu kabisa na nisiwe na maisha mengine ya kuwa na kuzinizini huko nje wakati nikiwa naabudu kama binti. Inawezekana kwa sababu tayari huo ni ufahamu mwingine ninaoupata kwenye kuabudu. Huo unanisaidia ninapokwenda kushuhudia kule mtaani, kuambia watu kwamba binti kuishi bila kijana inawezekana, kuishi bila zinaa inawezekana. Na wao wanakuwa wanapata matumaini kwa namna zile ambazo wanakuwa walikosa matumaini, kwa sababu sio wote pengine wanaozini wanatamani waendelee kuzini, au wanaona ni raha au kuna raha kule kwenye kuzini, wanatamani wangeacha, lakini wanakuwa hawaoni njia au hawaoni namna gani watatoka waende kwenye maisha yanayostahiki ambayo hawataharibu ubinti wao. Lakini mimi ninapokuwa nawapelekea, ninapokuwa nakwenda kuongea huu ufahamu ambao nimeupata kwenye ibada ya kwamba inawezekana kuishi binti bila kuzini kwa sababu ya kufanya moja mbili tatu ambazo nitakuwa nimetoka nazo kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu pia wengi wanazini mabinti wanakuwa kwa sababu wanaingia kwenye hizi nani za kushawishiwa, pengine anatamani kula chips, kwa sababu kuna binti mmoja kule Msimbazi, yeye alikuwa na wanaume zaidi ya watatu, lakini huyo mmoja alikuwa kazi yake ni chai tu asubuhi, kwa kila siku 1000 ya miogo.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona vile watu ambavyo ufahamu umeharibika. Yaani huyo yuko kijana kwa ajili ya kumnunulia miogo tu asubuhi. Kwa hiyo huyo yupo kwa ajili ya hiyo chai. Yaani huyo hakikishe tu anamwenda kwenye chai, yani asije akakosa chai asubuhi. Sasa unaona, mimi ambaye nimekupata huu ufahamu wa ibada, nikutana na binti kama huyo, nitamwambia hapana, wewe unatakiwa kufanya kazi kwa mikono yako itakayokuingizia kipato kitakachokuwezesha kupata hiyo 1000 ya chai asubuhi utakayonunua miogo na utakayokunywa bila kukua kumtegemea kijana ambaye ni lazima au kauonyeshe mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tayari naweza nikafanyika suluhisho ya yeye kuto kuingia kuendelea kuzini tena na tena, Kwa sababu ya kujirahisi tu, kwa sababu eti hana 1000 ya chai asubuhi, amejiwekea kwamba huyu atakuwa akimnunulia chai au miogo, kwa sababu pale wanapenda sana kuuza miogo kule Msimbazi asubuhi. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Naona kabisa ibada zimefanyika suluhisho pia kwenye maisha yangu, kwa sababu ni watu ambao mwanzo tulikuwa hatuwezi kabisa.
Amen. Naam. Ndio.
Yaani uchukue vitumbua au deli tu fulani au kitu fulani utembeze mtaani, wale wa vitumbua 200 200, unaona kabisa ya sasa vijana wakiniona watanionaje, yani hivi nilivyo, na mwanya na rangi yangu. Lakini tumekuja kwenye wokovu na kwenye ibada zinatuambia hapana, mwanadamu sio huyo mtu kabisa kabisa, sio huyo mtu kabisa. Ni yule ambaye ataishi katika namna ya uhalisia wa Mungu. Ataishije? Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kitendo cha kutokufanya kazi kwamba unaona aibu, tayari unapalilia namna mianya mingi ya dhambi kuwa karibu na maisha yako, kwa sababu ya vile ambavyo unakuwa umeachilia mwanya wa kuona kwamba wewe ni binti, utapitaje mtaani, hivyo umebeba deli, vijana watakuonaje? Tayari ibada imefanyika kuwa suluhisho kwenye maisha yangu kwa sehemu eneo hilo. Tena leo sioni aibu tena kupita katikati ya vijana, kupita katikati ya wababa, kutembeza vitumbua au kubeba chochote ambacho najua kinakuwa kinaziba ile mianya ambayo ningeendelea kuharibika siku hata siku, kwa sababu ya ufahamu ule mbovu ambao niliuona. Binti kama wewe huwezi ukafanya kazi kama hizo, kwa sababu pia wako wa baba ndio kukutana naye, binti kama wewe mrembo huwezi kufanya kazi kama hiyo. Tayari kuingizia ufahamu ujione kwamba wewe ni mrembo sana, haustahili kufanya kazi kama hizo, ni dhaifu. Lakini sio kweli. Kazi yoyote kumbe ambayo huku tumekuja kwenye imani tunaambiwa kazi yoyote halali anayofanya mpagani wewe unatakiwa ufanye, kwa sababu ili kuepusha mianya kama hiyo, ili ukiwa na njaa iwe ni uhakika tu miogo kwa maisha kilango ambayo unaipitia tu asubuhi kama ni 10 unakula mpaka unachoka na hela yako ambayo umeipata kwa vitumbua ulivyoviuza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana watu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kuabudu kwetu kuendelee kuleta matumaini kwenye maisha yetu. Mtu yeyote ambaye tunaendelea naye hata kwenye imani, unapoona analegea au ana jambo anakula anakuambia, tayari pale ni kama amekosa matumaini ya kuendelea, kwa sababu akiwa kwenye wokovu akakutana na jambo lolote ambalo hata ni nje ya kwenye wokovu ambalo haliendi sawa sawa, anapokutana na wewe mtu wa Mungu au sio tunaoabudu, anapokuhadithia lile jambo huwa anatamani angepata njia, angepata namna ya kuenenda katika hilo ambalo limemfanya, kwa sababu kuna mambo ambayo uko nje yakikupiga ukiwa haendi sasa kwenye ufahamu, yana uwezo wa kukuleta kwenye maombi pia, yani ukawa huna nguvu kabisa ya kuomba na kufanya ibada, kwa sababu inakuwa limechukua nusu ya ufahamu wako, inakuwa limekufanya huko sawa sawa.
Amen. Naam. Naam.
Lakini mtu kama huyo akikufesi mmoja katika yetu tunaoabudu katika mazingira haya au katika ibada hizi, akakuhadithia Veridiana, kuna jambo mimi aliko sawa, yaani sasa hivi biashara yangu haieleweki, wewe ukampa matumaini kwamba hapana, kwanza hutaki kuvunjika moyo hata kwenye kuomba au kufanya ibada kwa sababu ya vitumbua viendi sawa sawa, bali unatakiwa kuongeza jitihada, kwa sababu pia ukiacha kuomba kwa bidii, ukiacha kufanya ibada kwa bidii kwa sababu vitumbua viendi sawa sawa, bado si kana kwamba ndio utapata jawabu ambalo ni sawa sawa kule mbele.
Naam.
Kwa hiyo bado endelea kufanya ibada, kuomba kwa nguvu, alafu tutajua tutatafuta njia gani nyingine, kama vitumbua vitashirikana, tuone tuna njia gani nyingine ambayo, biashara gani nyingine ambayo utafanya itakao kufanya uendelee vizuri. Huyo mtu anaondoka hapo amechangamka kabisa. Au anakuja, Mama Veridiana, mimi na Mama Dominiki bwana tumekosana mahali pale, tujafanya visawasawa. Wewe unatakiwa kuwa matumaini. Na ndio maana mama alipokuwepo hapa alizungumza kwamba yeye hawezi ukampelekea neno litakalomfanya aanze kuamua yani tofauti kabisa, hawezi kumchukua mwingine tofauti. Kwanza anakupanga wewe mwenyewe uliyeenda na pressure ya vile ambavyo unaona ulikwazwa, anakuweka sawa ujisikie vizuri juu ya yule mtu. Na yeye anasema bado atamsogelea yule mtu ambaye anahisi wewe ulikozana naye. Mimi naamini hao ndio watu waliowahi kuabudu na ndio walioabudu wakawa na sura au na hatua zilizotakiwa kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ile namna unayomwona mwingine anachechemea, alafu anafanyika matumaini kwa kumwambia maneno yatakayomsogeza mbele ya kuendelea na imani.
Naam.
Mimi nafikiri wewe utakuwa unatazama na mbingu kwa namna ya ajabu sana kuliko ambaye tukiwa na maisha ambayo mwingine akija amevunjika moyo, na mtu anakuambia vitu vyangu, kama nimekutana na kesi mbalimbali.
Amen.
Utakuta kuna wakati nilikuwa napigiwa simu na yule mtumishi wa Mungu Esther wa Kiwila, amevunjika moyo kabisa kwa sababu kuna mambo yaliendelea pale katikati. Hapana, mimi sikuelemea upande ambao alikuwa ananiambia labda kulikuwa kuna shida. Kwa mimi nilikuwa nampanga sema hamna mtumishi. Kwa unataka kuacha ibada uende wapi? Wapi pengine kwenye ibada Ambapo penyewe pametulia tu, hapana misukosuko kama hivi. Hapana, mtu wa Mungu, wewe cha kufanya fanya moja mbili tatu, lakini ibada na maombi unaendelea kufanya vile vile. Kwa naona leo ananishukuru, kuna wakati ananiamkia, yule ni mkubwa, hata Pastor Mbarikiwa ni kwake ni wakubwa, mama Mbarikiwa amewazidi yule. Kwa kuna wakati ananiamkia, mimi ndo nakuwa najifanya kama sijasikia tu, namwambia tu Bwana Yesu asifiwe dada. Kwa vile ambavyo alipokuja na shida yake, kwanza sikuelemea ule upande ambao alikuwa anahisi kwamba kuna shida. Bado nilikuwa namwambia hapana, mtu wa Mungu, sisi tukifanya sawa sawa, hata huu upande mwingine hatuna shida yoyote. Yaani hata maombi tu kabisa, ukiomba vizuri kabisa kama na mtu umekosana naye, mimi ni shahidi wa hayo. Ukiomba tu kabisa, hata kama kuna mtu nahisi umebishana naye, yaani maombi, ile neema ya Mungu inayokuwa juu yako huwa inakufanya ujione pengine mimi ndo nitakuwa mwenye shida, mimi nitakuwa ndio utakuwa mwenye tatizo, sio yule. Sasa nikawa nawaza, hata nikawa namwambia siku moja Mama Harune, nikasema wengi makanisani tungekuwa watu wa sura kama hii. Yaani tumekosana na mtu, lakini wote tunakuja tunatafuta namna ya kujimimina kwa Mungu, ambako kunakuwa kuna kale kaneema kale kanatufunika wote. Kila mtu anakuwa na fikra kama hii kwamba pengine itakuwa mimi ndo mwenye shida, sasa tunaverediana. Wewe unafikiri migogoro ingekuwa inaendelea na kwenda siku nyingi sana? Isingeenda. Lakini shida sio wote tunaofanya ibada tukitafuta namna fulani ya Mungu iwe juu yetu. Na ni kwa sababu hiyo mwingine anaendelea kujihesabia yake kwamba alikuwa yuko sawa katika ile eneo, na wewe ambaye Mungu amekupa neema unaona ni kweli pengine alikuwa ana shida, lakini uko kule kujishusha unatamani tungeendelea vizuri na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Tunaabudu au kazi ya kuabudu ni ili tuwe matumaini kwa watu wengine, tuwe suluhisho, tuwe ni watu ambao watu watakapotujia wamevunjika mioyo kama wao kina Esther, unakuwa unamwambia kiwango ambacho leo anakushukuru.
Naam. Amen. Amen. Naam.
Yaani kila ukiongea, hey, pastor, nakushukuru sana, sijivunii kwa sababu ananiita mimi pastor, lakini nasema hapana Mungu, pengine vile ulikuwa unanitumia kuongea naye na kuwa anaweka vocha na kupigia muda mrefu na mpanga na mpanga mpaka leo amerudi katika laini ya kujisikia endelee na ibada kwa sura kama hii. Hapana, mimi namshukuru Mungu sana. Na hiyo ndio kazi ya ibada, ndio kazi waliyofanya kina Yoshua wa kina Kalebu walipokuwa katika lile jangwa. Baada ya wale ambao walikuwa wanafanya ibada kilegevu, wanafanya ibada kana kwamba wanamfanyia kiongozi, kana kwamba wao wana shida sana, kwa sababu hawa waliona tofauti kabisa na watu wengine. Ngoja hapa nisome hii wa Hesabu 14 ule mstari wa 20 anasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema lakini yeye mtumishi wangu Kalebu alikuwa na roho nyingine. Lakini pia kazi ya kuabudu ni kutusaidia kuwa na roho nyingine na namna nyingine tofauti kabisa na watu ambao hawajaabudu. Yaani kuwa na fikra na kuwaza, kuamua na kutenda tofauti kabisa na watu ambao hawaabudu. Hiyo ndio kazi ya kuabudu, kwa sababu ukiwa tutabadilishwa fikra na ufahamu wetu kwa njia ya kuabudu, itakuwa pia ni rahisi kuiona taabu na shida ya mtu mwingine kwa namna nyingine ambavyo anatazama mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutatazama udhaifu wa mtu mwingine, tutatazama kukosana kwa mtu kwa watu wengine, sio kawaida ya jamii ya waaminio, na tutatafuta namna bora ya kuwafanya waendelee vizuri na Mungu wakiwa na mahusiano bora. Lakini tusipokuwa watu wasema kama hiyo kina Kalebu, hatutakuwa ni wale ambao ndio tukiwa tunakuja tunaleta habari za kuwavunja watu moyo. Umeona leo mtumishi Baridia, yani amekuja, yani yule mama, yani simuelewa. Hapana, mtu wa Mungu, ilikuwa katika udhaifu uliomwona nao, utafute hekima na busara. Ndio kazi ya kuabudu, kutupa ufahamu na hekima ya namna gani nimwambie mtu wa Mungu, mbona sasa hivi umepungua kwenye kuomba, na katikati nilikuona ni kama unakuja vizuri, hapo katikati pameingia nini tena? Kwa sababu si kupatana kwetu au ndugu wetu, tumekutana kwenye hizi ibada. Sasa hii ikiwa huu mfumo wa ibada haufanyi sawa sawa kwa namna inayotakiwa, kwa sina shaka tutaachana mbali mitazamo, na tukishachana mbali tutatofautiana kwa ajili ya hayo. Sasa Mungu, hebu jitahidi mtumishi, haya ndio takiwa tuambatane nayo, haya inatakiwa mtu anayeabudu, hayo ndio yawe katika maisha yake kwa ajili ya kuleta suluhisho, kuleta tumaini kwa mtu aliyevunjika moyo, kwa mtu aliyeinama moyo. Yaani sisi tukiwa tu na watu wa sura kama hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu pia nilipoenda hivi Kibaha, kuna binti nimekutana naye, kuna namna nimekutana nimevunjika moyo sana.
Naam.
Ni kama anahisi kwamba kiongozi wake anamvunja moyo, anahisi ana moyo wa ibada, lakini sura niliyopita kwa kweli kumwambia na kumpanga, Nikasema hapana, kwa Yesu nitaendelea sana.
Naam, naam.
Yeah, kwa sababu nikaona nikilikuwa tuka pale nasikia vizuri kwa vile ambavyo nilimwambia, kusema hamna mtumishi. Kwa sababu inabidi nimuoji. Wewe unaona kiongozi wako ni kama anakuona amekusemelea una moyo wa ibada.
Naam.
Lakini hebu niambie, unaomba? Asema siombi. Hujaki kuomba? Asema eh. Kwenye Zoom au ushuhudi. Sasa wewe unaona kwamba ana yani hapo ni kama akuelewi tu, kwa sababu maana amesema akanalalamika, mimi nimekubali kuachana na mume wangu kwa sababu ya hii imani.
Naam.
Nimeuza kitanda nalala kwenye godoro kwa sababu ya kuamua.
Naam.
Nikamwambia hapana, mtu wa mwisho, kwa sababu hata mimi nikibaki tu na historia niliwahi kutoka Kipawa mwaka mzima kasoro Jumapili moja saa 10 nafika hapa saa 12 watu wamelala, nafagia naanza kuomba.
Naam. Naam.
Hiyo haitanipa credit na watu watanitazama vizuri ikiwa nimefika hapa lakini kwenye ibada zile ikifika saa 12 ya kuomba na hawaoni moyo wangu wa ibada.
Naam.
Mimi nilikuwa natoka mwaka mzima na nafika hapa saa 12 watu wamelala, napiga deki na naanza kuomba. Nimeamua kuhama kule, nimeacha, nilikuwa nataka kupangisha chumba cha umeme nikaacha, nikaamua nije huko ni mazingira dhaifu. We hawatanielewa tu kwa sababu nilikuwa nina matukio kama hayo nyuma.
Naam.
Wataendelea kunielewa kwa sababu pia nilipokuja kwenye kuomba nimo, kwenye funga nimo, kwenye mambo yanayohusu Mungu na ibada na taratibu na kanuni za ibada nimo.
Naam. Naam.
Kwa sababu akana anasema natamani pia nihamie Mbeya.
Naam.
Nikasema hamna mtumishi. Sehemu nakuona ni kuzuri kwa sababu hujafika.
Naam.
Ikiwa hapa unaonekana, yani unaona ni kama mimi nimekuhoji.
Ah.
Wewe hamwendani kwa sababu kwenye huu mfumo ambao ndio mbarikiwa unapatikana, hujakaa hapa mtumishi.
Naam.
Kwa nikaanza kumpa ratiba paka, kwa sababu anasema anauza maziwa, anamezaka saa 6 au saa 7.
Amen.
Nikamwambia hiyo pitiliza kuja kanisani hapo uanze kuomba. Wewe omba au omba tu vizuri. Uone, afu uwe unakaa katika Zoom hata kidogo, hata usipoonekana kwenye Zoom anza kwa kuomba. Au anakuona kwa mfululizo. Wewe uone kama atakuchukulia kama anavyokuchukulia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Naam, naam.
Kwa hiyo nikamwona wakati mwingine viongozi wanavyotupanga au wanapokuwa wanatukemea, kwanza tuanze kupimisha alionikemea na vile ninavyoishi, je, ni kuna usahihi kiwango gani?
Amen. Naam. Naam.
Sasa wewe kwenye maombi upatikani, ambako ndo kumekuacha, umefanya maamuzi hayo kuonyesha moyo wa ibada. Moyo wa ibada hauishii tu wewe kuachana na mume wako.
Naam.
Au mimi moyo wa ibada hauishii tu kwa sababu nilikuwa nakuja mwaka mzima kasoro Jumapili moja. Unatakiwa uendelee kuonyesha kwa kadiri ambavyo mfumo huu unaelekeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa namna nilivyoongea naye, ni kweli sijajua anaendeleaje, lakini kwa sababu alikuwa dadi analia, kwa nikamwona pale akanyamaza, akajitia nguvu katika Bwana.
Amen.
Nikasema hapana, Mungu, ninaabudu au tunaabudu kuwa matumaini kwa watu, kuwa namna ya mtu kujisikia kuendelea mbele tena na tena katika kuishi mfumo ambao utamfanya mtu kuwa mwema au kwenda kuyatenda matendo mema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
29:15. 29 Ayubu 29:15 anasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaona kabisa wenzetu waliowahi kufanya ibada na kuabudu kabisa walikuwa matumaini kwa watu wengine.
Naam.
Walikuwa matumaini kwa watu wasioweza. Walikuwa matumaini kwa watu ambao walikuwa wanapitia changamoto. Tunampongeza pia Apostle kwa moyo wake wakati mwingine wa kwenda kwa yule mama ambaye alipata shida ya stroke ndogo. Unaona vile ambavyo anaenda mara kwa mara, yule mtu anajisikia vizuri kwa namna moja ama nyingine.
Naam.
Anajisikia naye ni mtu kumbe katikati ya jamii aliyokuwa akiamini.
Naam.
Alikuwa na kamchango hata kama hana hatua kubwa ambayo pengine inakuwa inatakiwa kutokana na mafundisho mengi tunayoyapata mahali pa ibada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hizi, namna ambazo zinatutaka tungekuwa matumaini kwenye maisha yetu na matumaini kwa watu wengine.
Amen.
Ni kweli hatujaweza, mimi sijaweza, sijafika, lakini tufikirie, tuanze kuwaza kuwa hao, kwa sababu pia mpaka umeenda kutenda umeanza kuwaza.
Amen. Naam.
Aliwe kufundisha wile kwamba kila ambacho unakwenda kukitenda umeanza kwenye wazo.
Naam.
Kwa hiyo wazo likipata nguvu sana ndio hatimaye unakwenda kutenda. Ndio maana kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Yale aliyokujaa ndio atakao kuelekea uropoke lolote, hata ukatukane, ni kwa sababu ndilo lilokujaa moyoni.
Amen. Naam.
Kwa hiyo akitujaa kwamba tunaabudu itwe matumaini kwa watu, tutatafuta namna gani tuwe sababu ya kuongea maneno yatakayomfanya mwingine asikie kuendelea mbele, yatakayomfanya mwingine asikie. Hata kama ukimwona mtumishi Samuel ni kama unamwona frequency zake hazijakaa sawa sawa, lakini unajaribu kumsogelea Ili umuulize mtumishi wa Mungu kuna shida gani, naye akikufungulia moyo kukuambia yale anayopitia, inakuwa ni moja ya njia ya kumpanga tena na tena kwamba mtumishi, hapana, tunatakiwa kujitia nguvu sana yeye atakao kuambia. Sasa hapa siwezi kusema na shida gani, lakini nimetolea tu kama ni mfano kwamba hapana mtumishi, tujitie moyo hapa, hebu tuongeze hapa, hebu tufanye hivi. Unakuta ile namna aliyonayo ni kama ya kuvurugika, inaisha, na mtu kama wewe anakushukuru kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya vile ambavyo unakuwa umefanyika tumaini kwake kwa wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ayubu anasema yeye alikuwa kipofu kwa asiyeona, alikuwa miguu kwa anayechechemea. Sasa anayechechemea sio mpaka kiwete tu, anaweza akawepo mtu katikati yetu anachechemea katika habari ya wokovu na huu mfumo tuliowekewa katikati yetu. Akawa ni kama kuna mazingira ya kuomba, ni kama ombi sawa sawa kwa namna inayotakiwa, inaweza ikazaa kitu kwenye maisha yake. Kwenye kufunga pengine ni mlegevu, unaweza ukaenda ukasema nalikuwa miguu kwa anayechechemea. Unaweza ukawa miguu ukawa nguvu kwa maneno utakayomwambia kwamba mtumishi, hapana, hatuna njia nyingine, kwa sababu hata kule tuliharibu sana, kwa hapa hapa tuitie nguvu, kwa sababu tukisema tuvunjike moyo, tusifanye kwa jitihada, bado hakitazaliwa kilichotarajiwa. Na ndio maana hapa nilikuwa naomba Mungu tusaidie, kwa sababu tumejipambanua kwa ndugu zetu, tumejipambanua kwa marafiki zetu kwamba sisi ni wa njia hii. Sasa kisipozaliwa kitu mtu wa Mungu au kisipozaliwa kitu Mungu, itakuwa ni aibu na ni hasara kwenye maisha yetu, kwa sababu tayari tumejitenga mbali sana na ndugu zetu, kuto kushirikiana nao mambo kadha wa kadha ambayo pengine yangeleta faida na umoja fulani huko mbele. Tumekusudia kuwa na umoja katika jamii ya waaminio, tukitafuta hatua stahiki inayotakiwa ambayo itakuwa majibu kwetu na kwenye maisha ya wale ndugu zetu ambao tumekubali kutengana nao kwa muda huu wa kitambo, tukiwa tunatafuta kitu ambacho ni cha ufalme wa milele chenye hatima ya kweli ya juu ya maisha yetu na juu ya maisha ya wale ambao tumetengana nao.
Naam.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, watu wa Mungu atutie nguvu tunapoendelea kuabudu.
Amen, amen, amen. Amen.
Mungu atusaidie kwa sura kama hiyo, tuwe ni watu ambao tutakuwa tunatumainiwa sana na watu ambao tunaabudu nao na wale tusioabudu nao.
Naam.
Na kwa kuwa kazi ya kuabudu ni kutufanya kuwa watu wa ufahamu mwingine kabisa tofauti na ule ambao tulikuwa nao kabla ya kuabudu.
Naam. Naam.
Ni watu ambao tunakuwa na namna nyingine za kufikiri mambo tofauti kabisa na kule ambavyo tulikuwa tunafikiri kabla tujaja katika imani hii.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kazi ya maneno tunayosikia kila siku ni kutupa ufahamu ulio nje kabisa ya makabila yetu, ya jamii zetu, ya taifa letu, la nchi yetu, la namna zote ambazo tuliwahi kupita.
Naam.
Yaani kazi ya kuabudu inamfanya kiumbe kipya ambaye anafikiri tofauti na jamii alikotokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe kama wao kina Kalebu.
Amen. Naam.
Watu wanapokuja kwetu wameumia mioyo yao, si tuwe sababu ya wao kuwatuliza na kujisikia kuendelea mbele. Kama mimi ambavyo nilikuwa napitia nyakati nyingi mbaya, na palikuweko na watu walipokuwa wakinipigia simu walikuwa wananipanga mpaka nasikia tena hatua ya kuendelea mbele.
Naam.
Nafikiri ile njia waliokuwa wanaitumia walikuwa wananionyesha hivyo ndivyo ninavyotaka kufanya kwa watu wengine watakao kujia wakiwa na matatizo kama hayo, naam, hata zaidi ya hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hizi, kwa ajili ya namna hizi ambazo Mungu anatusaidia nazo.
Naam.
Tuendelee kupatikana katika njia ambayo iliwafanya watu wakawa matumaini kwa watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusome hapa kwenye Matendo 9. Tasoma hapa Matendo 9 na ule mstari wa 36. Je, neno la Mungu linasema, na mwanafunzi mmoja aliyekuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamuinua, Akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane akamweka mbele yao. Jina mbele yao hali yu hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio hayo ambayo wenzetu walipoabudu walipata ufahamu, waliumiza kichwa, nifanye nini kitakachokuwa matumaini juu ya watu?
Amen, amen.
Sijajua hao watu pengine walikuwa kweli ni wahitaji wa hizo nguo, hizo kanzu, hata yeye akaona sababu, kwa sababu pia kuwa matumaini kwa watu pia ni kuumia. Yaani huwezi kuwa matumaini kwa watu bila kuumia, kwa sababu tu hela utu ambako yeye alikuwa anatafuta, sio anafanya biashara gani, si ile ya kushona, nyingine ndo akawa anashona pengine kwa watu wenye uwezo hata nje na wale waliokuwa jamii ya waaminio, anachukua hela afu tena ananunua tena vitambaa, anashonea tena kanzu wale jamii ya waaminio. Ni kuumia. Wewe mfano mimi nitoka hapa naamka saa 9 nakaanga vitumbua, naacha usingizi, naenda nazungusha, miguu inauma, hela ile ile nitakuwa nitakumbukwa na nikitaka kuwa matumaini kwa watu, ina maana hiyo hiyo tena niamue kuchukua vitu na kununua kwa gaia watu. Wajua pale kwanza nakuwa nimeumia kuitabikia ile hatua nayoitaka ya kuwa matumaini kwa watu.
Na, na.
Lakini ili matumaini kwa watu ni lazima nitumie hiyo hiyo hela niliyoipata nifanye chochote kitu ambacho kitaniwekea wale watu wanaona kuwa matumaini, kwa sababu hao watu mimi nafikiri hata bila Dorcas kujisema mimi ni matumaini kwetu, walimuona matumaini, ndio maana alipokufa walilia sana kuonyesha kwamba matumaini yetu yamepotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu.
Amen. Na.
Hii ni moja ya jambo ambalo sijajua bado, lakini Mama Beda huwa anapenda kusema mtu atadaiwa kati ya kile ambacho anakuwa na uwezo nacho. Yaani kile ambacho nakuwa mimi ndio uwezo wangu wa vitumbua, ile ile ninayopata 2000 3000 faida, ile ile ndio nitakayodaiwa kwamba kwa nini sijafanyika matumaini kwa watu kwa sura kadha wa kadha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kuabudu kwetu, tupate ufahamu utakaotusaidia kuja kuwa matumaini kwa watu.
Amen, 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 amen. Ndio. Ndio.
Katika kuabudu kwetu tutafute kupata hekima na maarifa yatakayotufanya tuje kutoa matumaini kwa watu. Katika kuabudu kwetu tuabudu tupate nguvu ama uwezo utakao kuja kutusaidia kuwa matumaini kwetu na kwa watu pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani katika neno ambalo Mungu anasema anisaidie, mimi natamani sana mtu anaponijia amevurugika au amevurugwa na mtu, hiyo tunaabudu naye tuabudu naye, sipo, yani sitamani, yani ili wazo limeniingia hata nilivyokaa sana na Mama Harune, ile namna yake alivyokuwa ananipanga na nielekeza, natamani tunapokuja nisielemee upande wowote, kwa sababu kwa matumaini ya watu pia wakati mwingine unapokuwa unamshusha mtu pressure aliyo nayo ni kwa sababu pengine alikuwa hajaelewa juu ya jambo hilo, lakini namna utakavyompanga na kumuelewesha kwamba shida ni nini, au yule kanifanya hivi kanifanya hivi, lakini utakavyomuelewesha, utakavyompanga, baadaye wakiishi vizuri wale watu, yani baadaye akija kuongezeka kule mbele atasema mwe huyu mtu ameokoka. Kwa sababu mtu kuja kuona umeokoka anajumuisha matukio mengi ambayo alishawahi kukuona wewe katika maeneo mbalimbali. Kwa namna gani? Pengine wakati unapokupelekea kesi Maveliana, angalia mimi na mtumishi Gwamaka, mtumishi Gwamaka amezidi anafanyaga hivi. Lakini ukisema hapana, mtu wa Mungu hamna, mbona hapo ulitakiwa kufanya tu 1 2 3. Hata yeye ana shida kufanya mabaya sana, lakini hata hivyo nitakuita wewe pamoja na yeye. Inakuwa ni kitu tunakuheshimu sana kuliko ukianza yani wewe baadaye nikija kuokoka na kuendelea sana nikakuona namna ulivyopungua, inakuwa ni kazi ngumu sana kukuweka ile heshima iliyotakiwa kwa sababu ya vile ambavyo uliishi. Kwa sababu pia kuwa matumaini kwa watu hakutegemei kwamba tuwape fedha tu. Unaweza ukampa mtu fedha na bado usiwe matumaini kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu watu hawakukwama kuwa na fedha tu. Hapana, watu wamekwama kwa namna mbalimbali. Ana msongo fulani wa mawazo, akili imepigika. Anatamani maneno ya matumaini kama hawa watu walilia, walipaza sauti zao wakaona kwamba safari ya maisha yao, wake zao, watoto wao imeishia pale. Lakini wanakuja watu ambao waliabudu kwa mtazamo ya kwamba wapate maneno, wapate ufahamu utakaowasaidia watu kwenye mazingira kama haya. Kina Caleb na kina Yoshua wakatuliza mioyo ya watu pale. Kwa hiyo hawakuendelea tena kulia, hawakuendelea tena, na safari pale iliendelea. Hata kama waliangamizwa kwa sababu ya dhambi zao kule mbele, lakini eneo lile waliendelea na safari kwa sababu ya watu ambao walifanya ibada na walijipambanua, wanafanya ibada ili wawe matumaini kwenye maisha ya watu watakaokuwa wamechanganyikiwa, wamevurugwa na mambo ya dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu watu hao nao walikuwa wanapenda nyama, kwa hiyo waliona we tukifa sasa hapa zile nyama kule Misri tuziache itakuwaje?
Amen, amen, amen.
Lakini bado kwa sababu pia kazi ya ibada inatuingizia akili ya kumsoma mtu.
Alipoelemewa ni wapi, lakini huwa unachepuka njia ambayo utamzunguka ya kumtoa kwanza katika eneo lililozama, alafu baadaye akishakuwa sawa kule mbele ndio utamuelewesha kwamba lakini sehemu nyingine uliyokuambia mtumishi ilikuwa ni hii. Sasa ile akili ndio maana unaambua maana ya maarifa na ufahamu. Kwa hiyo ile namna inakupa kwanza ya kumtoa kwanza pale awe vizuri kwanza, siku mbili tatu baadaye unamta tena unamwambia sasa mtumishi, mimi nafikiri katika kaeneo kingine hapo kana kurudishaga nyuma mtumishi haka kafanyie kazi. Kwa sababu ukimfanyia ukimwambia pale pale, kwa sababu unamwambia nyie hamlii lolote hapa, nyie mnalia kwa sababu mnaona nyama zile mtazi, wasingemuelewa, lakini akasema hapana. Akawapa kwanza maneno ya matumaini ya waendelee mbele kwanza, alafu pengine huko mbele atajua namna gani ya kuwasimamisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya tafakari hii.